Usiku wa Jumanne ya wiki hii nilikuwekea story hapa kuhusiana na video ambayo ilikuwa ikisambaa mtandaoni, video ambayo inamuonesha Esma Platnumz akivishwa pete ya uchumba na jamaa ambaye of course bado hajafahamika kuwa ni nani au vipi. Na nikazungumza kile ambacho kwa kinaendelea kwa sababu wote tunafahamu kuwa Esma alikuwa kwenye mahusiano na Petit, na mahusiano haya hayaeleweki yamevunjika lini, imekuja tu kuwa kama surprise ghafla Esma anavishwa pete na mwanaume mwingine. Sasa video hii ilikuwa imewekwa kwenye peji zingine tu, sio peji ya kwake Esma. Na leo Esma ameweza kushare picha hii ambayo ilipigwa siku ya tukio, na hawa wote ambao unawaona hapo ni watu ambao walikuwepo kushuhudia tukio zima la Esma kuvishwa pete. Namuona Juma Lokole hapo kama unamuona pale katikati, lakini na watu wengine hapo. Na Esma inaonekana akiwa anaonyesha kile kidole ambacho amevishwa pete. Na baada ya kuposti hiyo picha ameandika, kwani hawa hizi kucha wamezipenda? Sijui wanadhani Bongo watengeneze hizi kucha. He, unaona, so wanatania tu hapo kwamba wanashangaa kucha, lakini wote tunajua kwamba kinachotazamwa hapo sio kucha, ni pete kama unavyoiona hapo. Na wamepiga tu hii picha ikiwa ni sehemu tu kama ya kumpongeza Esma kwa tukio hili kubwa na muhimu kwenye maisha ya kifamilia, kwa sababu unajua tena uchumba ndo unakaribisha ndoa. So baada ya kuweka hivyo Penny amekuja kumpongeza kwa kuandika hongera sana my baby. Nimeona vile vile mwigizaji Sengo Matilda ameandika hongera sana my baby love. Kuna mwanadada huyu anaitwa Sky, nani mwigizaji ameandika hongera sana dada. Huyu mwingine ameandika MC nipo hongera. Huyu ni Dida by the way, mtangazaji wa Wasafi. Nimeona kuna mastaa na watu wengine wengi wengi sana ambao ni washikaji zake, vile vile wanafamilia wamekuja hapa kumpongeza kwa hatua hii kubwa. Na yeye mwenyewe of course amekuwa anajibu baadhi ya comments za watu ambao wanawafahamu waliokuja hapa kwa ajili ya kumpa hongera baada ya kuvishwa pete. So Esma anaweka picha hii, lakini bado hajamuonesha huyu jamaa ambaye ndiye mumewe mtarajiwa, kwa sababu kama unajua uchumba, mkishafika kwenye stage ya uchumba tayari mnaelekea kwenye stage ya ndoa. Kwa hiyo inakuwa ni mke mtarajiwa na mume mtarajiwa. Hajaweza kumuonesha so far. Kama pengine ataona kuna umuhimu wa kufanya hivyo, nadhani pengine tutaweza kumfahamu vizuri sana. Lakini kuna mambo mengi ambayo yanaendelea huko social media kuhusiana na huyu jamaa ambayo of course hatuwezi ama siwezi nikasema anazungumza kwa sababu hayana uhakika. Kila mtu anajaribu kuongea lile ambalo anadhani. Kuna wanaosema kwamba jamaa ana familia na vitu vingine kama hivyo, au sio? So hongera sana kwa Esma Platnumz kwa hatua hii, kwa sababu tunaelewa ni ndoto ya kila mwanamke ama mwanaume kuingia kwenye maisha ya ndoa, ndoa ambayo of course wewe mwenyewe unakuwa umeiridhia ama kuichagua. Na kwa kile kinachoonekana kwamba Esma mpaka ameweza kupost hili kupost hii picha, basi ameridhia na yuko radhi sasa ama tayari kwa ajili ya kuolewa na kuanza maisha kama mke wa mtu. Wewe una mtazamo gani? Una nini cha kumwambia Esma Platnumz? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.